Ya utalii. Hapa nipo katika nchi ya Tanzania, katika mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda. Katika mahali hapa panaitwa mlima wa Bahili au wanapaita mlima wa Baraka. Jiwe kama hili limekaa katika muundo wa ramani ya Afrika ilivyokaa kama mnavyoiona. Maana pamewekwa kama picha ya Afrika. Lakini nikatazama katika maeneo haya, kituo cha utalii hichi kimenivutia kuona mti mtu, ambapo utafiti wa watalii miaka ya nyuma ilipokuja waliona mti umekaa kama mtu, mtu like a tree, man like a tree. Mti mwenyewe ndio huu hapa. Huu mti una kichwa kabisa kama cha mtu, una kichwa, una macho, pua, mdomo, ndevu, masikio. Hapa kuna shingo, kuna kifua kama unavyoona, kuna kifua kimeshuka hadi hapa, kuna sehemu ya tumbo. Hapa ni sehemu ya kiuno imekata kabisa. Huku ni sehemu ya chini ya viungio, ambapo kuna uvungu wa paja umetenganishwa, umekatika kabisa. Hapa panaonekana kama goti, mguu umeshuka. Ila huku ni mtu ambapo mguu wa huku umepinda kama goti ukashuka, huku ni mguu umenyooshwa. Alafu huyu mtu amenyoosha mikono, ambapo mikono inaonekana hii ni sehemu kama ya kwapa. Ukiangalia vizuri hii picha ya huu mti, hapa ni sehemu ya kwapa ambapo kanyoosha nini mkono, ambapo katika hii picha unaweza ukasimama hivi, amesimama hivi, amenyoosha, alafu mguu mwingine akaweka hivi, mwingine ukasimama. Ndio picha ya hii mti mtu. Tunakukaribisha sana katika kituo chetu cha utalii. Unaweza ukaja ukatembelea ukapaona, viko utalii vingi. Kuna safina ya Nuhu alivyokuwa ameambiwa na Mungu ajenge. Ni maajabu ambayo yako katika kituo hichi cha utalii. Pia katika zama hizi watu wengi sasa hivi wanatumia mashine kusaga kupata unga kwa nafaka mbalimbali, lakini zamani watu walikuwa wakitumia mawe. Cha ajabu nimekuta mawe ambayo mtu unaweza ukasaga nafaka. Ni mawe ambayo yamechunguka kwa ndani, unaweza ukasagia nafaka. Hichi ni kigoda ambacho mtu alikuwa unaweza ukaketi ukachukua nafaka kadhaa ukaanza kusaga ukapata unga. Ile ni tukio zuri sana. Yapo mengi kama hili hapa pia, unaweza kawa mtu akaja anasaga nafaka. Zamani mashine hazikuwepo nyingi kama hivi. Watu wetu wa zamani walikuwa wakitumia mawe kusaga nafaka kupata unga wa mahindi, wa karanga. Baadhi ya miji wanatumia bado vitu vya asili. Badala ya kusaga karanga kwenye mashine, wanatumia vitu vya asili kusaga, na mawe yamekaa vizuri kabisa kwa ajili ya kusagia. Karibu sana kutembelea katika vituo vyetu mbalimbali, ujifunze maajabu ya Mungu kupitia viumbe vya asili. Mungu anatufundisha tujenge katika mwamba, mwamba ulio imara. Mti huu, mti kama mtu umeota katika mwamba.